Miongoni mwa taarifa ambazo hivi sasa zimekuwa ni taarifa kubwa na zinaendelea kuchukua nafasi kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na taarifa inayomhusisha rapper P Diddy kutokea nchini Marekani, ambapo leo hii ameripotiwa kukamatwa na mamlaka ya usalama nchini Marekani FBI, na yote ni baada ya kukabiliwa na mashtaka mbalimbali ambayo yamekuwa akimkabili kwa muda mrefu, yakiwemo mashtaka ya unyanyasaji wa kijinsia, shtaka la kushiriki ngono na watoto wenye umri chini ya miaka 18, pamoja na shtaka ambalo limekuwa likimkabili kwa muda mrefu na linalomhusisha P Diddy kujishughulisha na biashara haramu za kusafirisha binadamu. Na kwa sasa hivi kuna picha pamoja na video ambazo zinachukua nafasi huko mitandaoni zikionyesha askari wa usalama FBI wakiwa wamemshikilia P Diddy, na yote ni baada ya kufanyika msako kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa chanzo cha habari kutoka nchini Marekani TMZ kimeweza kuelezea kuwa mamlaka ya usalama nchini Marekani FBI wamefanikiwa kumpata P Diddy akiwa kwenye moja ya hoteli yenye hadhi ya nyota 5 huko Manhattan nchini Marekani, na baada ya polisi kupokea taarifa kuwa P Diddy yupo Manhattan kwa sasa. Na baada ya kuripotiwa kwa taarifa ya kukamatwa kwa P Diddy ni kwamba mwanasheria wa P Diddy ameongea kwa uchungu na kusikitishwa na mamlaka ya usalama nchini Marekani kumkamata mteja wake, na kwa madai ya kwamba hizo tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia ni kwamba ni tuhuma ambazo zimeweza kutengenezwa kwa lengo la kuweza kumwangusha kimuziki na ili apotee kwenye ramani ya muziki. Kwa sasa hii ni taarifa ambayo bado pia inaendelea kuchukua nafasi na kuna mengi zaidi ambayo yataendelea baada ya P Diddy kufikishwa kwenye vyombo vya sheria na kupandishwa mahakamani kutokana na kesi ambazo zinamkabili. Ila kwa taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kujiri kuhusiana na P Diddy, endelea kusalia na Mshindo TV ili tuendelee kukujuza taarifa kila ambapo zitaendelea kuchukua nafasi.